Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Kazi inaendelea kufata agizo la Rais John Pombe Magufuli ambaye aliagiza zile bilioni 4 ambazo zilikuwa zitumike kwenye sherehe za Uhuru 9 Disemba 2015 zipelekwe na kutengeneza au kutumika kupanua barabara ya Morocco mpaka Mwenge Dar es Salaam. Disemba 11 kamera ya Ayo TV ilipita kwenye barabara ya Morocco Mwenge kutazama walipofikia kwenye huu ujenzi. Kwa sasa barabara hii ya Morocco Mwenge haina sehemu ya watembea kwa miguu, lakini katika vitu vipya au katika vitu ambavyo vitaonekana baada ya upanuzi wa barabara hii kukamilika ni pamoja na barabara au sehemu ya watembea kwa miguu ambayo itajengwa rasmi.
Okay, kwa majina naitwa Hamis Jumanne Maulidi, katika mradi huu ni site engineer hapa. Ase mpaka sasa hivi kama unavyoona mashine zinavyoendelea kuhangaika hapo, tuendelea kutekeleza agizo la kupanua barabara hii. Kama unavyoona barabara yenyewe ni kilomita 4 na mita kama 300. Na mpaka sasa hivi kama unavyoona tunafanya tu awali, yeah, tunafanya bush clearing. Mpaka sasa hivi kama unavyoona kutoka Mwenge mpaka hapa tumefika kama kilomita 1 na mita 600 hivi. Ase kwa kweli shughuli inaendelea vizuri. Changamoto hakuna nyingi kwa sababu magari hayapiti upande huu. Kama unavyoona kuna barabara nyingine huko na magari yanaendelea kupita. Kwa kifupi inaendelea vizuri mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi tumetengeneza kilomita 1 na mita kama 600 hivi. Ya, kwa hiyo zimesalia ukichukua kilomita 4, maana barabara yote ni kilomita 4 na mita kama 300 hivi. Kwa hiyo zimebakia chache tu. Kwa sasa hivi kitu ambacho kubwa kinafanyika, kwanza kabisa tunafanya bush clearing, kutoatoa, kusafisha safisha juu juu kama unavyoona. Baada ya kumaliza hiyo tunacheki service duct, zile service zote labda either kuna mabomba yamekatiza barabarani, tuna identify zile service zote ambazo zina cross katika barabara yetu, ili kabla ya kuanza excavation yetu kuelekea kule chini kabisa, kuanza kupanga mkeka mpaka juu, tuweze kuona pako vizuri. Kwa hiyo so far tunafanya bush clearing. Tukimaliza bush clearing tuna trace zile service duct ambazo zipo na baadaye tunafanya stripping hiyo ya sentimita 15. Okay. Kwa sababu mradi wenyewe kama unavyoona, kazi yetu tunaofanya sisi kutoka edge ya lami kama unavyoona hapa kuelekea mkono huu wa kulia tunafanya mita 13. Mita 9 itakuwa ndio lami yenyewe ambayo tutapata lane mbili 4.5 4.5, alafu mita 2 itakuwa kwa ajili ya drainage system na mita 1 itakuwa kwa ajili ya walkway, wale wapita kwa miguu. So far kwa ile ambayo nilisikia ni bilioni 4. Kwa hiyo siwezi kuingia in details kutaja ni kiasi gani. Nafikiri wakubwa wangu ndio watakuwa wanaweza wakaelekea vizuri hilo. Kusema ukweli nafikiri baada ya kazi kukamilika wata enjoy kabisa, na kwa kiasi fulani tutaweza kupunguza foleni kama unavyoona. Msongamano kwa kiasi fulani utaweza kupungua kwa sababu itakuwa ni barabara imekuwa pana zaidi, tunaweza tukapata lane tatu ambazo zinaweza zikaenda hivi na lane mbili zikawa zinaweza kurudi hivi. So far kwa kweli naweza kusema kwamba hatujakutana na changamoto ambayo labda tunaweza kusema kwamba inaweza ikatishia labda kazi kuweza kuendelea, kwa sababu wananchi wenyewe wengine wanatoa ushirikiano. Zile sehemu nyingine ambazo labda ile mita 13 yetu labda inakuta pengine kuna bustani ya watu labda wameweka na nini, wanatoa ushirikiano wenyewe, wanakuambia bwana endeleeni kubomoa hapo, muendelee na kazi. Kwa hiyo so far sijaweza kuona labda changamoto kubwa sana ambayo inaweza ikasema labda kazi inaweza ikasimama. Mpaka sasa hivi hatujakumbana na sehemu ambayo ina makazi ya watu, lakini nafikiri tunavyoendelea hivi mbele maybe tunaweza tukakutana nazo hizo sehemu, na tukifika hapo tutajua jinsi gani ya kuweza kulitatua hilo.